Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg ameiasa Uturuki kuweka kando kutoridhishwa kwake na juhudi za Finland na Sweden kujiunga na jumuiya hiyo ya kijeshi na kusisitiza majirani hao wa nchi za Nordic wamefanya vya kutosha kuondosha wasiwasi wa Ankara kwa ajili ya kupata wanachama wao. Silvia Mohozi anasimulia zaidi.
Uturuki ambayo ilijiunga na NATO mnamo mwaka 1952 bado haiko tayari kuyaidhinisha mataifa hayo baada ya mazungumzo kwa miezi kadhaa kwa pande zote tatu. Kwenye madai yake, serikali ya Uturuki inawataka kuwachukulia hatua kali watu binafsi inaowachukulia kama magaidi, wakiwemo wafuasi wa chama kilichopigwa marufuku cha wafanyakazi wa Kikurdi na watu wanaoshukiwa kupanga mapinduzi yaliyofeli mwaka 2016 nchini Uturuki. Stoltenberg katika mkutano wake na waandishi wa habari baada ya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Mevlut Cavusoglu amesema Finland na Sweden wametekeleza ahadi yao kwa Uturuki na kuwataja kwamba wamekuwa washirika wakubwa katika mapambano dhidi ya ugaidi. Amesema ni wakati sasa wa kuwakaribisha Finland na Sweden kama wanachama kamili wa NATO na kujiunga kwa mataifa hayo kufanya muungano huo kuwa imara zaidi na pamoja na watu wa mataifa hayo kuwa salama, hasa katika nyakati alizozitaja kuwa ni hatari zaidi, ili kuzuia kutoelewana na Moscow.
Finland and Sweden have delivered on their agreement with Turkey.
Finland na Sweden zimetimiza makubaliano yao na Uturuki.
They have become strong partners in our joint fight against terrorism in all its forms and manifestations.
Wamekuwa washirika wenye nguvu katika mapambano yetu ya pamoja dhidi ya ugaidi. Wamejitolea kwa uwazi ushirikiano wa muda mrefu na Uturuki ili kushughulikia masuala ya usalama.
Clearly committed to a long-term engagement with Turkey to address your security concerns.
Ni wakati wa kuzikaribisha Finland na Sweden kama wanachama kamili wa NATO.
So it's time to welcome Finland and Sweden as full members of NATO.
Kujiunga kwao kutafanya muungano wetu kuwa na nguvu zaidi na watu wetu kuwa salama.
Their accession will make our alliance stronger and our people safer.
Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Mevlut Cavusoglu amesema kuwakubalia kama wanachama wapya mataifa hayo kutategemea na mahitaji ya taifa lake kukubaliwa na kutekelezwa kwa mkataba wa pamoja wenye vifungu 10 ambao ulipendekezwa kabla ya kikao cha NATO mwezi Juni baada ya Uturuki kutishia kutumia kura yake ya turufu.
İsveç'in Türkiye'ye yönelik silah ambargosu önemli hatta bir iki şirketimizin başvurularında olduğunu değerlendirdiler.
Ni hatua muhimu kwa Sweden kuondoa vikwazo vya silaha dhidi ya Uturuki. Hata walitathmini maombi ya kampuni yetu moja au mbili vyema. Kwa upande mwingine, walikwenda kubadilisha sheria.
Diğer taraftan kanun değişikliğine de gittiler.
Hata hivyo, haiwezekani kusema hivi sasa kwamba nchi hizo mbili zimetekeleza kikamilifu vipengele vyote vya mkataba huo.
Fakat şu anda henüz bu memorandumda olan tüm konuların iki ülke tarafından tamamen uygulandığını söylemek mümkün değil.
Please, sorry.
Finland na Sweden ziliomba wanachama wa NATO baada ya Urusi kuivamia kijeshi Ukraine mnamo mwezi Februari, hatua ambayo iliwalazimu kuachana na sera zao za muda mrefu za kutofungamana kijeshi kutokana na wasiwasi kwamba Rais Vladimir Putin anaweza kuwavamia.